Ukiendelea kusema ati na nini mkabila, wachaneni endelee kukaa na ukabila yake huko na atulie huko kwenye yako. Sasa wachaneni tuongelee mambo ya Gen Z. Mnasema ma Gen Z ati ndio tulienda mazishi kule. Kule hakuna Gen Z alienda. Wale walikuwa madingo. Madingo wakubwa wa Gaza, si mnajua Gaza? Enzi ya Gaza, ule alikuwa mkubwa wao. Ndio walikuwa wanagenyesha, wanamzika. Ndio alikuwa anapelekwa futi 6. Ndio unasikia alikuwa anawekewa mbota, asikize mbota akienda kwa futi 6. Na ndio ulikuwa unaona mashashi zinatembea huko na masenge zinatembezwa venye zinafaa. Pale hao walikuwa madengo, wao walikuwa madiguo wote. Pale hakuna Gen Z alikuwa. Tukiongea fact ya ukweli. Wale walikuwa madingo. Na ndio tunasema Zakayo ndio ameachilia hii mambo yote ifanyike hii tabia.
Ibiro ka anyisi
Hii tabia yenye inaendelea hii Kenya ya hao madingo.
iwuoyo tidiyo ka to stop 0 0 0 tichako ichako nyaka ng'ama chielo nyaka mapiny mapiny idiyo ma.
Zakayo saizi hataki kubonga. Juma Gen Z wanamwambia lainisha, fuata hii njia. Yeye hataki kutembea na njia yenye tunamwambia. Saizi ameachilia madingo wafanye venye wanataka. Saizi tena utasikia madingo ataenda, si kulikuwa na ngata ingine ilifanyika hapa Murang'a. Kulikuwa na ngata bado ilifanyika hapa Murang'a. Ya umse mwenye alikuwa amekufa wa hii nini? Hii nganya ya umo. Hii nganya ya umo. Huyo mse bado hiyo tabia opo. Huyo mjamaa ndio hiyo tabia ilifanyika kwao nyumbani bado. Mapasta walifukuzwa. Pasi alifukuzwa hiyo design akaambiwa enda Kimorife. Hapa hivi ni mambo yetu tunafaa kufanya. Na hii tabia yote mse mwenye anaendelea kufanya iendelee kuo. Juu hataki kufanya kenye inafaa ifanyike. Sasa ameachilia vijana, ameachilia magoons wafanye venye wanataka. Wajipigishe vifua venye tu wanataka. Mpaka kwa harusi saizi sijui hatunasikia harusi ya Gen Z. Kumekuwa na tabia zenye haziendelei mzuri saa hii. Wachaneni kuhusisha maGen Z place yenye wafai kuhusishwa. Ikiwa ni place ya mangata, wachana hao watu wa mangata wenye wanaenda kuvuta bangi, wachana waende wakavuta. Sasa unaona mpaka mavijana wanaanza kudandia manganya huku mkisema ni maGen Z. MaGen Z wa gani wanadandia manganya huku saa hii? Gen Z saizi ana cooperate venye maisha itakuwa mzuri. Venye ataona kichela, venye ataona mukuchu. Ama venye atakuwa mafutani.
Piga kipindi.
Hii mambo ya sijui ya kwenda ngata venye ataenda azike mwenza, sijui venye ataenda azike mkubwa wa Gaza.
Kwani ukitaka kesho umpeleke.
Yeye hana hiyo akili. Akili yake ana focus na mbele. Venye good life itaenda kuwa mbele. Venye Ruto ataondoka. Venye hao kabila wataacha kutusumbua na hiyo kabila yao. Venye tutaona kiongozi mwenye anafaa kutulead. Venye tutaona watu wenye wanatujali kama maGen Z. But hakuna mwenye tunaona saa hii. Sisi kama mavijana, hao watu wenye tunaona maandamano zetu walizikatazisha hawa. Hao ndio saizi tunaona wanapelekwa hizi mangata, wafanye hizo maujinga. Ndio high time wameanza kuzika wenzao. Na ninawaambia wataangushwa kama mahindi. Watakuwa wakiangushwa mahindi one by one. Hawataachiliwa, na wa kwanza akiwa ni huyu Zakayo. Zakayo utaenda, awe hata wewe ngata yako tutakuja kaa tumefurahia. Lakini ngata yako hatutakuja kaa tunavuta bangi sisi. Sisi tutakuja na babule pale hivyo tukiwa nayo. Na hatutakuwa tunapiga bongo wenge. Sisi hatutapiga mabongo wengwe sisi. Sisi hatutapiga mabongo wengwe sisi. Sisi hatutapiga mabongo wengwe. Sisi tutakuja tubanje venye inafaa. Tukisema Zakayo ametuondokea, ameenda kusalimia Saja.
Summarize.
Ameenda kusalimia Saja juu. Mimi nataka nikisema rais, nikisema Governor Ray wachaneni ya kuwe Babu Owino. Hii Kanairo tumeamua Governor Ray akuwe Babu Owino kama Gen Z. Sisi kama Gen Z Babu Owino amekufa na sisi. Babu Owino amenaku story ya Embakasi East. Amekuwa akipigana na hii Embakasi East mpaka dakika ya mwisho. Venye nilimuona akiwa Kameme, aliongea fact ya ukweli. In Kameme Radio. Alikuwa anaongea kitu yenye inafaa. Babu Owino. Na mimi nakupatia congrats, endelea. Endelea kupigana na hiyo vita. Na maandamano mengine ikitokea na wewe tokea. Tukue tunakuona babu. Ukue the front line pale hivyo. Kama ni kugenya, Tutaenda tu ngata yako. Hiyo ndio itakuwa babu. Alafu wachana niongee na George Koimburi penye huko. George Koimburi. Ni high time naona ulinyamaza. Ulinyamaza after kuona huyu msee anakuweka ndani ya Subaru ati sijui anakutumia masanse. Anakutumia masanse. George Koimburi, tokea ubanje. Huyu msee hana bunguengwe sana. Bunguengo zake zimetulia. Bunguengo zake zimetulia. Sasa tokea upige kelele. Ni lazima azege kuzega na hatutamnaku. George Koimburi tunasema kama watu wa Juja, tunasema huyu msee atoke na ni one time jamu azege na tumnaku.
Kuna jambo mheshimiwa madam mwingine ameongea hapa. Nimemuona akimuonya Rais William Ruto ya kwamba ati awache kukaa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenye hakumfanyia kampeni. Sasa sijui yeye anatoka Kenya gani? Sababu nataka kumwambia hata ile katiba tulipata ya 2010 ile ilileta mambo ya devolution, tukakuwa na macounties.
Ile inanyanyasa watu.
Sasa sheria ya Kenya ni kila mtu anafaa kupiga kura mahali popote anataka, lakini after that rais atapatikana. Rais akishapatikana, basi ni rais ya watu wote, hata wenye wakumpigia kura, hata wenye walimpigia kura. Kwa hivyo mwenye anachagulia Raila mahali pa kukaa, sasa nini tutataka kumwambia very soon, hata tutakuja kuleta maandamano ya kusukuma Ruto amugawie ofisi State House.
Utaenda peke yako.
Sasa mambo iko hivi, akitaka kujua na hakuongea, the first person mwenye alikuwa opposition leader kujoin government ya Mwai Kibaki was Uhuru Kenyatta. Yeye alikuwa wapi? Alisema nini hapo? Kuna mwingine alikuwa ni Stephen Kalonzo Musyoka, alikuja kajoin government ya Mwai Kibaki, hapo alisema nini? Mimi nasema hivi, Raila Amolo Odinga kaa pale ndani ndani ndani. Na mimi niliwaambia hivi, hata yeye hakukuwa na ajui. Sisi Wajaluo tulikuwa na mkutano na tuliketi na tukajua kumbe kura tukipiga ni bure. Sasa ujanja yetu saa hii munapiga tunachukua, munapiga na tunachukua. Hata saa hii mkipigia Kalonzo tutaingia hapo, wengine watakaa nje. Sababu hiyo ndio sasa wengine pia wasione mbaya tukiwa pale, mara Mbadi, mara nani, mara nani. Mbadi kaa hapo, we kula unone kama ni kunona. Sisi tuko hapo ndani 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 ndani. Na Bwana Raila Amolo Odinga, wekeni mkutano wenu ikuwe sawa sawa, sababu wenye walipiga kura huko sasa ndio wanarudi wanasunguka kutuambia ati sasa huyu ni mbaya. Hata kuna wenye sasa wanaongea kwa Raila Amolo Odinga na wanajua mambo mengi. Mbona wanajua saa hii? Kwani kuna kitabu ya Raila Odinga imetoka juzi hapa, ndio wengine wakasoma wakajua sasa Raila ndio mbaya leo. Muwache kutudanganya. Saa hii unajua hata watoto wakicheza na mitungi ile iko open karibu na kisima, wanaambiwanga hiyo mitungi ikiingia kwa kisima hamutaitoa. Na watoto kama wasikii wanacheza nayo tu, naye ikiingia sasa wanang'ang'ana watoe, naye mitungi inaingia inajaza nini maji ndani, inazidi kuwa mzito. Sasa hiyo ndio Ruto sasa. Wenye walimuweka sasa wanashindwa kumtoa pale, na anazidi kunona. Sasa wanalilia wengine tio, kujeni, kujeni. Sisi naye tukikuja tutaingia pale tukae na yeye hapo ndani, na sisi kwanza ni watu wa wanaleta. Sasa Ruto 10 na Raila Amolo Odinga endelea kukaa hapo ngangari. Hata wenye wanasema senge hapa, we sema tu, kila mtu utabeba mizigo yako. Asanteni sana.